بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Naam, tunaendelea na tafsiri ya Quran. Bado tungaliki kwenye Suratul Baqara, tuko kwenye kisa cha wana wa Israeli, kana kwamba tunakaribisha kisa cha Musa. Allah anasema, ya bani Israila adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, enyi wana wa Israeli kumbukeni neema zangu juu yenu. Wa aufu biahdi ufi biahdikum wa iyaya farhabun, timizeni ahadi yangu tutimiza ya kwenu na mimi niopeni. Hii aya tumeifasiri jana kidogo, lakini leo tunaingia hii nyingine ya kufuatia ya 41. Waaminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, aminini yale ambayo nimeshusha yanasadiki ya kwenu, yanasapoti ya kwenu. Wala takunu awwala kafirin bih, msio nyinyi ndo wa kwanza kukufuru. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, msinunue aya zangu thamani ndogo. Wa iyaya fattaqun, na mimi niogopeni, na mimi niogopeni. Hapa ndipo penye tutazungumza katika hii aya, wala tashtaru biayati thamanan qalila, msinunui maneno yangu thamani ndogo. Hii wala tashtaru biayati thamanan qalila, msinunui maneno yangu thamani ndogo. Wana wa Israeli walikuwa na tabia hiyo ya kufanya utapeli na kula kwenye dini ya Mungu, ndipo ambapo tukazungumza hapo jana. Kwa hiyo tuchukue hadithi na tutapiga mbizi kidogo leo kwenye masala ya kuhusu kula kwenye riziki ya Allah au kula kwenye maneno ya Allah, kula kwenye dini ya Allah. Ndio masala tutapigia mbizi kwa leo. Kuna hadithi inasema Abu Huraira, man taallama ilman, atakayesoma elimu, mimma yubtagha bihi wajha Allah, mimma yubtagha bihi wajhu Allah, ile elimu ya mtu kutafuta thawabu za Allah, elimu ya mtu kutafuta thawabu za Allah. La yataallamuhu illa liyusiba Hiyo elimu haisomi isipokuwa anataka liyusiba bihi aradan min ad-dunya, kuna jambo fulani anataka la kidunia. Atakayesoma elimu kwa sababu kuna lengo fulani la kidunia anataka. Lam yajid arfa aljanna, lam yajid arfa aljannati yawm alqiyama, hatopata rehe ya peponi siku ya Kiyama, hatopata rehe ya peponi siku ya Kiyama. Man taallama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah, atakayesoma elimu ile ambayo watu huisoma kwa sababu ya thawabu za Allah, yani elimu ya dini, lakini yeye malengo yake si thawabu za Allah, malengo yake ni jambo fulani la kidunia. Lam yajid arfa aljanna, huyo hatopata hata rehe ya peponi, acha kuingia kupata rehe ya peponi. Hii hadithi na zingine zikasababisha ulamaa wakatofautiana. Anasema Qurtubi rahmatullahi alayhi, waqad ikhtalafa alulamau fi akhdhi alujra ala ta'limi alquran walilm lihadhihi alaya. Hii aya ilisababisha ulama wakatofautiana kuhusu kuchukua malipo kusomesha Qur'an, wa makana fi maanaha, na elimu ambayo inafanana kwa ya dini. Famanaa dhalika az-Zuhri wa ashabu ar-ra'yi waqalu, wakakataza kundi la kwanza, wakasema haijuzu kuchukua malipo katika kusomesha Qur'an, kwa sababu kusomesha Qur'an ni wajibu katika wajibu za Allah tabaraka wa taala, ambazo mtu kusema azifikie anaomba nia na ikhlas ya kujikurubisha kwa Allah. Haifai kuchukua ujira kama jinsi swala haifai kuchukua ujira na swala na somo. Waqad qala ta'ala, na Allah asema wala tashtaru biayati thamanan qalila. Wakafaa chukua hii aya, wakachukua dalili hii aya. Warawa Ibn Abbas anna Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Ibn Abbas anapokea Mtume amesema muallimu sibyanikum shirarukum aqalluhum rahma bilyatim wa aghlabahum ala almiskin, wanaofundisha watoto zenu ndio watu wenye shari zaidi, kwa sababu hawana huruma mayatima. Sababu mwalimu hautamwambia huyu ni yatima hana baba, yeye anakuambia kama hamna pesa msisomeshi. Wagumu kwa maskini, hatizami mtu mwenye hali yake duni. Hiyo ni hadithi ya kwanza au ya pili, wamestadili wenye waliharamisha kuchukua malipo. Na huko hadithi ya pili, Abu Hurairah aliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma taqulu fil muallimin, unasemaje kuhusu walimu? Qal dirhamuhum haram wa thawbuhum suht wa kalamuhum riya. Walimu pesa wanayoipata haramu, na nguo wanazozivaa zulma, na maneno yao ni riya. Sababu ukifundisha Qur'ani kwa sababu upate pesa si riya, upate mshahara pia. Unataka wakuone kama unasomesha upate mshahara. Hiyo hadithi nyingine ya tatu takriban. Ukichanga na aya wanakuwa na dalili nne. Ukichanga na ile dalili ya kiakili ya kusema kama vile vile kwenye swala na kwenye swala haijuzu kuchukua ujira, basi na kwenye Qur'an, afu kwa dalili tano tazijibu zote. Ubada bin Samit anasema Hii ni dalili ya sita ya kwao. Eti allamtu nasan min ahli suffa alquran walkitab faahda ilayya rajulun minhum qausa, nimewafundisha watu wa Sufa Qur'ani na kuandika. Watu wa Sufa walikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wale watu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchukua elimu, wakawa hawana usaidizi pale Madina. Walikuja kuchukua elimu, hawana nafasi ya kufikia Madina, wakawa wanaishi msikitini, wakawa wanangoja pakija Muislamu na lolote ndio wanawapa, wanaishi wanakula hivyo, sababu ya kutafuta elimu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati alikuwa anawapeleka kwake wanakula. Kwa hiyo walikuwa ni watu walikuja Madina kutafuta elimu. Hata kuna kisa fulani cha Abu Huraira, naisa Abu Huraira alikuja Madina kuchukua elimu. Siku moja Abu Huraira alikuwa analala msikitini na yeye, hana nafasi ya kulala. Sio kama hizi kulala msikitini ndio sunna, hana nafasi ya kulala. Abu Huraira alikuja kuchukua elimu Madina, akakataa kufanya kazi, sababu anaona nikifanya kazi sitapata elimu vizuri. Alipokataa kufanya kazi, akachukua elimu kwa Mtume, kila penye Mtume akienda kunaye, kwa elimu nyingi kweli. Lakini sasa alisumbuka sana, mpaka siku moja njaa ikamkoromea. Njaa ilipomkoromea, anasema nikasimama karibu na msikiti tumeenda kusali, na ngoja Abubakar aje nimsalimie, nijifanye namuuliza swali ili tushindikizane mpaka kwake. Katika kukaa pale kwake nitakula kidogo. Na wenzetu walifikia katika kutafuta elimu, watu wameteseka. Watu wa Ulaya wakienda Warabuni wanashindwa kuwavumilia, kwa sababu Warabuni kwa mtu anatoka Afrika anakuwa kwenye mazingira ya juu. Kwa Afrika ila Warabuni kwa mazingira ya juu, kwa sababu Afrika kwanza chakula ukipata ni time moja tena cha kuvumba, hata kupata watu wanakula asubuhi saa 6 usiku, Afrika ni uchache. Sasa ukienda Warabuni unapata hivi asubuhi safi kabisa, na chakula unataka chai, mayai ya kukaanga, mayai ya kuku, chakula unataka. Saa 6 hiyo kwa wali kuku. Nyumbani nikichinja kuku ni moja katika mawili. Kama sio sikukuu kuku inataka kufa, ndio mnachinja kuku mnakula, na usiku hivyo mnakula. Sasa mtu akitoka Afrika kaenda Warabuni inaeleweka kupupia elimu. Kupupia kwake elimu ni wepesi, kwa sababu alitoka kwenye hali nzito aenda kwenye hali nzuri. Sasa huyu mtu yani mpaka tujika kabisa kutafuta elimu kule kweli, wako shughuli kidogo, mpaka tumchunguze vizuri. Lakini kuna wengi mashallah, ile hali inakuwa inawasababisha kuona la hapa ni sawa kuliko pale nyumbani. Ukiongeza na ile mshahara wao tani 240 ni sawa, kwa nyumbani kizivunja anapata hela nzuri. Kuna watu wanajua kuziweka zile, baada ya miaka kadhaa, miaka tu 4 6, ndio parcel anatengeneza nyumba, mshahara wa 200,000. Sasa kusema mtu mwenye anatafuta elimu kiukweli ukweli ni mpaka umjue, ujionee.
Lakini kutoka Ulaya ni kinyume, sababu Ulaya vyakula vyao ni zaidi ya vile, kwa sababu kwa vile wanakutana wanapika wanaume huku waziwivu vizuri na nini kadhalika. Sasa Ulaya ushazoea kula kuku za original, zile inakuwa ni made in China, ushazoea kula vizuri. Sasa pia tena unakutana mishahara midogo huku dola 1,000, dola 1,500, ndio kupata 200, inakuwa ni vigumu, watu wanakimbia. Mtu wa Ulaya akifika pale ukaenda kusoma kweli, mtu wa Ulaya akisoma pale akasoma kweli, ameenda kusoma. Na ndio maana watu Waarabu wakiona mtu anatoka Ulaya kuja kusoma wanamkupia, sasa wewe kuja kusoma kabisa. Kwa hiyo Abu Huraira akakaa pale barabarani anamngoja aje Abubakar amuulize maswali, amshindikize mpaka nyumbani kwake, atajirudisha maswali, kumbe anataka kula, ana njaa Abu Huraira. Abubakar alipokuja akamfuata, akaanza kuuliza maswali. Abu Huraira, Abubakar kwa zake busy, hakumjua kumtazama kwenye macho, huyu kweli anataka kuuliza maswali apate elimu au ana njaa, hakutizama. Basi akamjibu kwa kifupi, wala maswali hayakufika hata mbali. Lakini hakuna fursa ya kuingia kwa Abu Huraira, kwa Abubakar. Akakaa na ngoja, akasema acha ningoje Umar. Umar alipokuja naye busy vile vile, maswali, akajibu kwa kifupi. Abu Huraira akapata fursa ya kuenda. Akasema leo nimekula kumechimbika, nakosa njia ya kula. Hawa maswahaba walikuwa ni watu mtawadhi, hawaombaji. Allah anasema kwenye Sura al-Baqara, anasema lilfuqarai alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum aljahilu aghniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Mafakiri hawa hawawezi hata kusafiri ardhini, wako vibaya. Yahsabuhum aljahilu aghniya, mtu mjinga anasema kama hawa jamaa wana pesa, wamezikalia wamezilalia. Taarifuhum bisimahum, lakini kwa tazama vizuri wako na alama ya umaskini ule wa kutupa. La yasaluna an-nasa ilhafa, hawaombaji. Ona Abu Hurairah kuna njaa takriban siku 3, njaa nzito shekhe. Utasawar tu jinsi wa njaa inakutetesha kisa ya siku 3, anashindwa kuomba. Alipokuja Mtume akasema hapana. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimsoma haraka sana. Abu Hurairah hana cha maswali, Abu Hurairah ni njaa. Akaba njoo njoo. Kafika kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bahati mbaya Mtume kwake hakuna chakula, lakini Mtume wa Allah tabaraka wa taala kauliza nyumbani kwake hakuna chochote, akaambiwa kuna glasi ya maziwa. Akaambia Abu Hurairah njoo sasa. Abu Hurairah akasema afadhali yangu glasi katachukua siku zingine mbili, nikipiga kote katachukua siku mbili. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah, kawaite watu wa Sufa, wale jamani walikuwa na njaa kweli kweli. Abu Hurairah anamwambia Mtume sana, kawaita nini? Kawaite nimepata riziki. Hii glasi kawaite. Hiyo ni imani hali ya juu. Akamtii Mtume, na hao watu Allah aliwachagua kwa sababu ya kuishi na mtume wao. Ilikuwa ni mmoja wetu mtu wa leo angempisha mtume kwa kilojiki. Leo ukisikia hadithi ya mtume unaweza kushika zako. Ya mtume sisi hii glasi yetu mimi na watu haitutoshi, nitaenda kuhitaji. Lakini mtume Abu Hurairah akamtii mtume akaenda kupita tena, nawaita ili wasije. Kuna wakati mtu unamkaribisha ili asije kwako, inaweza ikatokea hautakula, maanake unakataa, maanake unaambia usili, lakini utakula, maanake ndio unataka. Abu Hurairah asema eti mtume anakuitieni, eti anatuita eti, yani maanake kana kwamba hataki waje, na wenyewe kwa njia yao walikuwa nayo, wakasimama moja kwa Mtume sasa. Mtume akampa Abu Hurairah glasi wapi kwanza kabisa, ndio kwa kwanza wapi uanze kunywa mwenyewe.
Akaanza akawapa wakati mmoja wao kanywa kanywa glasi haishi, kunywa. Abu Huraira sababu ataimaliza hapa, kunywa haishi, mpa na mwingine kunywa haishi, mwingine kunywa haishi, wakatosheka, wakaenda wameshaizana wakati wao. Abu Huraira anakunywa hayaishi, anaanza kutoa kunywa, kuna mama wanja kunywa sasa. Kwa hiyo hiyo ndo hali ya wenzetu walivyoishi mpaka dini ikatufikia. Unasemaga dini ina ubaguzi. Kwa nini Waarabu ni kabila tukufu? Ni kabila tukufu kwa sababu kuna makarimu akhlaq, kuna tabia njema. Kwa zamani hasa ni waleo hata kidogo. Kwa sababu Waarabu wenyewe wana tabia, hawana tabia ya hawapendi mkono wa kupewa, wanapenda mkono wa kutoa. Hata Waarabu mkuta yuko na njaa, yeye anataka atoe, asipewe. Lakini wana Afrika sisi tunataka tupewe. Hata yuko na hela anazo, anataka wampe tena. Ndio maana wenzetu wakawa ni kabila tukufu. Ingekuwa mtume ni Mwafrika, mimi sijui dini ingefika wapi. Kwa sababu mtume angeomba hela afanye dawa, watu wasitoe, wanataka mtume ndio awape hela. Kwa hiyo unaona watu leo wakwambia bwana, sitaweza kusoma kwako lakini utupe hela. Sasa elimu baada ya nyinyi kuilipa, mnataka nyinyi ndio walipe. Kwa kifupi, Ubada bin Samit akawa ameingia kwa Sufa, wale jamaa wa njaa, akamfundisha mmoja wao Qur'ani na kitabu. Faahda ilayya rajulun minhum qausa, yule jamaa akaona la, huyu mtu amenifundisha kitu kizuri, kwa sababu alikuwa anakopia elimu sana, anakopia elimu sana. Kwa watu 70 msikiti wa Mtume, la watu 70 Mtume aliwapika kweli, kawaandaa kielimu, kwa sababu walikuwa kila darsa msikitini wanafuata kila darsa. Lakini Abubakar labda atakuwa yuko kwenye familia yake, atakuwa ni sokoni, Umar hivyo hivyo, lakini wenyewe wako msikitini tu. Maanake hao walipikika kielimu. Mtume aliwaandaa hawa jamaa hata nikifa wataifundisha dini vizuri. Wakaja watu wakamtapeli Mtume sallallahu alaihi wasallam, watapeli wakatokea zamani, wakamwambia Mtume, tupe tutafutie wasomi twende kule kwetu kijiji kizima kimesilimu, wawe maimamu, tuwe adhana, watusomeshe watoto zetu dini. Mtume kwa pale watu 70 wakaenda kuwachinja wote. Mtume aliumiaga mpaka akawa anasimama kwenye dua anaombea kunuti tena kwa jina Allahumma lam fulani wa fulani wa fulani, anaombea Allah mlani fulani na fulani na fulani kwenye swala, watu wanaitika amin. Aya zikateremka za mkataza Mtume amelia mpaka wanakwambia maswahaba, hatujaona kuona mtume ameathirika kwa mtu kufa kama kisa alivyoathirika kwa jamii. Aya zikateremka na Mtume, la laisa laka min al-amri shay au yatuba alayhi au yu'adhibahu, hakuna kuombea mtu dua mbaya. Wangaliki wanaishi wanaweza katubia hawa jamaa. Sasa Ubada bin Samit alimfundisha mmoja wao Qur'an na kuandika, akampa zawadi ya mshale. Qala, akaenda Ubada akasema, fakultu laysat bimali wa armi anha fi sabili, akasema sio mali, nimesomesha hizo mali, nitatumia mshale katika jihadi. Fasaltu anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, nikaenda kumuuliza Mtume kana nikaenda kumuuliza Mtume, nilifundisha nikapewa zawadi. Mtume akaniambia, in saraka an tutawaq biha tawqan minna faqbalha, kama unataka huyo mshale huyo uje kuwa sheni yako ya moto siku ya Kiyama, chukua. Maana yake hapo Mtume anakataza kwenye Qur'ani hata kuchukua zawadi, sio ujira. Hiyo ni kauli ya kundi la kwanza na dalili zake ndio. Ama kauli ya watu wa pili ndio wengi, kuna Imam Malik, kuna Imam Shafi, kuna Imam Ahmad, kuna Abu Thawr, wengi aktharu ulama wenyewe wanaona kama inajuzu kuchukua mali yako katika Qur'an, wako na dalili zao na wenyewe. Kuchukua dalili za kwanza takriban tano. Wenyewe dalili yao ya kwanza, Mtume anasema inna haqqa ma akhadtum alayhi ajra kitabullah, Akhrajahu al-Bukhari. Jambo ambalo lina haki zaidi kuchukua malipo ni kusomesha kitabu cha Qur'an, ndio ina haki zaidi kuchukua malipo. Na hii hadithi iko wazi sana katika masala. Qurtubi amenusuri kauli hii ya wengi, akaanza kupiga vipondo na nyundo zile hadithi zotangulia. Akaanza ama dalili yao ya akili kwamba kwenye swala na kwenye swaumu kuchukua ujira, basi na kwenye Qur'an ndivyo ilivyo. Anasema hii dalili ya kiakili haipasi, maana kuna dalili ambayo ni ya Mtume swalla salam, anasema kitu cha kwanza kina haki kuchukua ujira na Qur'an. Kisha akasema swala na swaumu ni ibada zinaambatana na yule anayezifanya, lakini Qur'ani ni ibada ya kumnufaisha mtu mwingine. Kwa hiyo kwenye Qur'ani inajuzu kuchukua ujira, kama kumfundisha mtu kitabu, kumfundisha mtu kuandika, kwa mwalimu, kwa sababu unamnufaisha yule mtu, basi kuchukua ujira inakubalika. Na Qur'ani hiyo. Hiyo ni kauli ya pili ameisaidia. Kauli ya pili Abu Hanifa anasema haipendezi kuchukua ujira, lakini inajuzu. Na Qurtubi akaendelea akijibu zile hadithi zao. Kwanza kujibu zile dalili zao, akajibu kwanza aya ambayo tuko nayo, wala tashtaru biayati thamanan qalila. Anasema wa huwa an takuna al-aya fi man ta'ayyana alayhi at-ta'lim fa aba hatta ya'khudha alayhi ajra. Hii aya inamuhusu mtu ambaye imelazimika kufundisha na yeye anakataa kufundisha mpaka ujira. Ndio aya iko katika hiyo point. Yaani ni mtu wewe ndio mwalimu tunakutegemea. Anasema hivi, watabaki hivyo hivyo na ujinga, si wasomeshi mpaka mlete ujira. Kama jinsi mzee anatuhadisia rahmatullahi alayhi, Allah mrehemu. Anasema siku moja ameenda msikitini Milimani, akakutana Waislamu wamekaa wanataka kusali Ijumaa dhuhuri. Akaambia mwe hamna imamu, akaambia yupo tena ndio yule pale amekaa na yeye anataka kusali zuhuri. Kafuta imamu nini mbona wasalichia watolee khutba? Akaambia siwezi, nishawapangia atakuwa analipa mshahara kadhaa, wanajifanya kama hawana akili, wanajifanya kama hawaelewi. Sasa tunawaambia watakuwa wanasali vizuri. Nishakaambia bwana imamu, hii ni wajibu, kwa kupe mshahara wasikupe mshahara, lazima wasalishe. Kwa hiyo hii aya wala tashtaru bi ayati thaman qalil, kwa mtu ambaye imelazimika imewajibika, yeye ndo anahitajika kusomesha, anakataa kusomesha kwa sababu hawampi malipo, huwa anaingia katika aya analaumika sana. Fa amma idha lam yata'ayan fayajuzu lahu akhdhu al-ujra bidalili sunnati fi dhalik. Ama ikiwa kwamba sio lazima uende wafundishe, kwa watu wengi, kwa walimu wengi. Sasa ukikupata wewe ukaomba ujira, inajuzu kwa dalili ile hadithi ile tangulia Ibn Abbas. Waqad yata'ayyanu alayhi illa annahu laysa indahu ma yunfiqu ala nafsihi wa ala iyalihi fala yajibu alayhi at-ta'lim wa lahu an yaqbala ala sanatihi wa hirfatihi. Anasema inaweza ikawa tena ni lazima wampe malipo, hasa ikiwa kwamba hana za kujihudumia nafsi yake mwenyewe, anahitaji hana na familia yake, inaweza ikafikia kuwa ni wajibu kuwaomba wampe na achukue pesa kwenye kazi yake. Akaendelea kuonyesha sema, wajibu ala al-imam an yu'ayyina liiqamati ad-din i'ada, inalazimu imam amchukulie kwenye fuko, wa illa fa'ala al-muslimin, imam ndo amchukulie uzito. Kama fuko la Uislamu hamna mtu mwenye kufundisha dini, basi imam yani kiongozi, anakusudia kiongozi, Akusanye kwa Waislamu kwa mtu anayewafundisha Qur'an na kumsomesha. Lianna as-Siddiq radiyallahu anhu lamma uliya al-khilafa wa uyina laha lam yakun indahu ma yuqimu bihi ahla. Abu Bakar Siddiq yeye alikuwa ni mfanyabiashara. Wakati alipochukua uongozi alitaka kwenda kufanya biashara. Fa akhadha thiyaban wa kharaja ila suq, kavaa nguo zake, ameshachaguliwa uongozi, mtume amekufa, eti anaenda sokoni kufanya biashara. Faqila lahu fi dhalika Umar na Abdurrahman bin Auf kama sikusahau, wakamsimamisha Abubakar njiani, akamwambia hauruhusiwi kwenda sokoni. Abubakar akamwambia wa min aina unfiq ala iyali, wa min aina unfiq ala iyali, nitahudumia familia yangu kutoka wapi? Faradduhu wa furidhu lahu kifaya, wakamerudia, tutakuwa tunachukua hela kwenye nyumba ya Uislamu, kwenye fuko la Uislamu na kupa, kwa sababu ushakuwa kiongozi wa Uislamu, watagombana watu wawili, wanakuja wanakutafuta huko sokoni, unaambia subiri na nimalize biashara yangu, haitawezekana. Kwa hiyo wakaambia Abubakar, hiyo nafasi sio nafasi tena ya kutumika, ni nafasi ya kusomesha watu, kisha unapata pesa kwenye nyumba ya Uislamu. Na ndivyo jinsi Mtume alivyokuwa sasa. Mtume alikuwa atumiki kwa sababu alifikia hatua ya yeye kuwa kiongozi wa Uislamu, wanamhitaji. Huyu atakuwa na kesi yake imegombana mke na mume, huyu ni rafiki na rafiki yake imegombana, aya uimamu kusalisha, darasa, hutuba za Ijumaa na kadhalika. Basi ndio ikawa hivyo. Na hata wakati Abubakar ametaka kufa, aliwaambia, walimpanga shamba, kama hili shamba ndio litakuwa linakuhudumia. Alipotaka kufa akalirudisha. Wakamwambia hili la kwako, achia familia yako. Akamwambia la, sitaki nimwachie mtu maneno kunisema ya uongo. Amekula mali ya Uislamu ya uongo, hapana ya ukweli. Kwa sababu kweli uwinji tukimwona Abubakar yuko na shamba la Uislamu, kuna watu ulimi wao hauko, unasikia haya. Kuna watu wanajisemea tu, wanaponyokwa, yaani anajiponyokea sana, anasema chini, lakini unakuja kwa ulimi anajisemea. Watasema huyo Abubakar Yesu sasa hii shamba si Uislamu, ni aje sasa kufa, sio Uislamu, anakuwa anachukua hela za Uislamu. Kwa hiyo Abubakar akataka kukata ndimi, na hii ni nzuri katika Uislamu, usijiweke kwenye shubha watu wakakudhania vibaya. Ulikuwa juu ya mawe, huna lolote, kijikuna kunatoka unga, umekauka kwa njaa, eti tu wanakupa hela za mayatima, eti unakuwa na gari, utakuja kusababisha watu kuseme tena, hawatapata dhambi, kwa sababu ndio ulionyesha ubaya, ulionyesha sifa ambayo sio nzuri, uwinje au ewa ndugu, uko juu ya mawe, unajulikana kabisa hali yako duni, mshahara wako haujulikani ni ngapi, huna kazi, lakini ghafla tunakuwa umeibuka baada ya kwenda Warabuni na majumba, magari, utafanya watu wanakushakia vibaya. Kwa hiyo ni vizuri kuchukua hii sunna ya Abubakar, mtu unajikinga na kuzaliwa. Wa amma alahadithu falaysa shay'un minha yaqumu ala saq wala yasihu minha shay'un inda ahli alilm bin-naql. Akaanza kubomoa zile hadithi zote zilizotangulia za kumkaripia mtu kupokea mshahara. Sema kuna hadithi mbili ambazo ndio sahihi. Hadithi ya Ubada bin Samit ni sahihi, ile ya yeye kumfundisha mmoja katika watu wa Sufa kuandika na Qur'ani akampa zawadi, hiyo ni sahihi.
Mpaka Qurtubi anasema amma hadithu al-Qaws fa ma'ruf inda ahli al-ilm, hiyo ni sahihi, li'annahu ruwiya an Ubada min wajhayn, iko na njia mbili. Kisha akafika na fasiri akasema hadithi Ubada angechukua hiyo zawadi ilikuwa ni vibali, annahu jaizun an yakuna allamahu lillah thumma akhadha alayhi ajra, anza kuwa alimfundisha sababu ya Mungu, kisha baadaye akachukua ujira akamuomba. Na ile hadithi ya kwanza inayosema atakayefundisha elimu ile ambayo ni ya thawabu za Allah akaifundisha kwa sababu ya lolote la duniani, huyo hatopata rehema ya pepo. Hii ni sahihi na yenyewe, lakini haiko ni masala hii, iko nazungumzia ikhlas, mtu kujitahidi kuwa na ikhlas, ufanye kitu sababu ya Allah. Ukipata zawadi, ukipata ujira, sio kwa wewe kukalifisha, hapo inakubalika. Na jumhur akasema hii hadithi ya Ubada ni sahihi na iko tofauti na masala, kwa sababu watu wa Sufa wanastahili kupewa wao, sio wao wampe mtu. Kwa hiyo Ubada kupewa na watu wa Sufa, hao ni maskini. Ndio wengi katika ulama wakafanya sema, ikiwa mtu ni maskini, mtu hana, asikupi ukakubali, mfundishe watoto zake, mfundishe kwa bure, kwa sababu ni maskini hana. Na hii hadithi ya Ubada ndio ipo hapo. Kwa hiyo ikafika inabakia kauli sahihi, kwa sababu kwa hadithi ambazo ni sahihi na zipo aya nyingi sana mitume wanawaambia watu wao, la as'alukum alayhi ajra, sisi tunakufundisheni dini, hatukuombeni malipo. Ndio maana Sheikh Shanqiti Al-Amin Shanqiti amesema masala kwa uzuri sana, akasema kauli nzuri katika masala au kauli ya tatu hakuisema hapa Sheikh, ndio kauli ya Ibn Taymiyyah amechukua kwa kabla yake, kauli nzuri. Nasema hivi yani ikusanya hizi kauli zote mbili kwamba ikiwa ni zawadi au akikupa bila ya kupanga ya kukalifisha, ikawa tu kama ni sabuni au ni soda, hiyo inakubalika. Tatizo sio ni kama mshahara, na mimi ni kiwango changu ni hichi, siendi chini ya hapa, kama mnipi sisomeshi, hiyo inakuwa ni mshahara, hiyo ijuzu. Lakini ikiwa kwamba bwana, mkijaliwa kupata hichi kiwango nipeni, na wenyewe wakwambia hicho kiwango ni sawa, yani bila ya kukalifishana, hiyo inakubalika na ndio kauli nzuri. Na mtu kama yuko navyo ni vizuri pia asomeshe bure. Kabla kusema tena nasikia. Kisha kafika na kisa kimoja kizuri sana, ndio mara kwanza mimi nikiona kizuri kweli, kina mawaidha tu mengi na kinatumikia haya mambo yetu. Suleiman ibn Abdi al-Malik, huyu ni mtoto wa Abdul Malik ibn Marwan, wale viongozi wa Bani Umayya. Wa kwanza wao ni Muawiya. Baada ya Muawiya akamrithisha mtoto wake Yazid, kisha wakakuwa wanaenda wanarithi kwenye ukoo wao. Akafanya kwa Abdul Malik ibn Marwan, kisha Abdul Malik ibn Marwan alikuwa na watoto zake wanne, wakagongozana kwenye ufalme, akiwepo Suleiman ibn Abdul Malik. Uongozi wao ulikuwa uko Sham. Anaenda Maka kufanya hija, akawa alipita Madina, akakaa Madina siku kadhaa, akawa ameuliza, je, Madina pako swahaba wa Mtume angaliki au pako ambaye alidiriki maswahaba? Kwa sababu yeye baba yake Abdul Malik hakuwa swahaba, maana yake ni wakati ambapo maswahaba washaisha wote. Sasa anauliza kuna ambaye aliwahi kumdiriki swahaba? Maana kicho kipindi mtu alikutana swahaba ndio anakuwa shehe mkubwa kama leo wakati wetu.
Mtu alikutana Ibn Baz na Albani, wote wamshika ni mwalimu wetu, sababu sisi hatukutana nao. Wakaambiwa kuna mtu wako ambaye anaitwa Abu Hazim. Qala, akafanya sema niitieni naye. Wakaenda wakamleta Abu Hazim. Alipoingia kiongozi akamlaumu, akamwambia ni ukorofi gani wewe uko nao Abu Hazim na wewe katika watu wamewadiriki maswahaba? Akaambia ukorofi gani Amiri Mu'minin, mbona mimi na wewe tujuani? Akamwambia wewe umesikia nafika Madina watu wote wanaona ni sabahi, wewe unashika wewe ni sabahi. Akawa alimwambia mawaidha, akamwambia Amiri Mu'minin, u'idhuka billahi an taqula ma lam yakun ma araftani qabla hadha al-yawm wala ana ra'aytu. Akalimwambia Amiri Mu'minin, na kuomba na kukinga kwa Allah usisemi ambayo sina, usinizani kama mimi nimefanya ukorofi, kwa sababu mimi na watu juani sikujipa peni ya kuja kukuona. Amir Mu'minin akageuka kwa shekhe wake Muhammad bin Shihab Zuhri, kwa ni shehe lakini yeye hakudiriki maswahaba na Abu Hazim ni mwalimu kwake. Basi kweli mheshimu huyo, akamwambia na alipatia ili jibu lake alipatia. Qala Suleiman ya Aba Hazim ma lana nakrahu al-maut. Hapo ndo story kaanza, kisa kikaanza, mawaidha kaanza. Nataka kuuliza kwa ndo shehe mkubwa, kwa nini sisi tunachukia mauti? Kwa nini wanadamu tunakataga mauti? Qal liannakum akhrabtum al-akhirah wa ammartum ad-dunya fakarihtum an tantaqilu min al-umrani ila al-kharab, kwa sababu nyinyi mmebomoa akhira, akhira yenu mmeichafua, kisha mkatengeneza dunia yenu. Sasa mnaogopa kutoka kwenye majengo kwenda sehemu ambapo mmeshabomoa. Kama leo eti mtu ashajenga jumba lake vizuri, anaishi vizuri, mtu anakaa kazuri, anakula vizuri, kazi yake nzuri, eti uko anamwambia mambo ya akhira, kwa sababu yeye anajua kwamba akhira haitengenezi. Ndio maana mtu anaogopa kufa. Kwa kitu kadogo tu kakutisha kufa, mtu mpaka anamsikilia huruma. Mtu anakosea kufanya accident anatetemeka, wallahi nilikuwa nimekufa. Sasa unatetemeka nini? Si utakufa. Mtu akiumwa ugonjwa tu kidogo anahangaika, atoa macho. Ni aje? Ugonjwa sio kitu cha kuchezea bana. Nini? Kwa sababu ametengeneza dunia, ana maisha yake mazuri, akhira haikumbuki, ana haki ya kuogopa kufa. Qala asabta ya Aba Hazim. Suleiman akamwambia kiongozi ni kiongozi, sio kiongozi maana yake ni tajiri mkubwa kama ulipatia. Akamuuliza swali la pili, fa kaifa alqudumu ghadan ala Allah ta'ala, akama sasa tutaenda vipi kwa Allah? Qala amma almuhsin fakalghaib yaqdum ala ahlihi wa amma almusi fakalabiq yaqdam ala mawlah. Amma almuhsin fakalghaib yaqdam ala ahlihi wa amma almusi fakalabiq yaqdam ala mawlah. Yani alimuuliza maswali, majibu yake yalikuwa ni majibu ya mawaidha kabisa. Tutaenda aje kwa Allah kesho? Akamwambia, ikiwa uko mtu mwema hapa duniani, unasali vizuri sala tano na sala za sunna, unasimama kwenye mausiku kama haya kutafuta Lailatul Qadr na saumu za sunna na za wajibu, siku utaenda kwa Mola wako, jua kwamba ni kana kwamba mtu anaenda kwenye familia yake. Umesafiri mbali huko, siku unarudi sasa kwako, unarudi nyumbani kwako, ile raha unajisikiaga, ile furaha unajisikiaga, ndio mtu akifa ni mwema. Au mfano baba harusi, umeoa leo, unaenda kumchukua mke wako, ile furaha ambayo unajisikiaga Ndiyo mtu anayekufa amefanya vema. Lakini ikiwa ni mtu ambaye ulifanya vurugu duniani, siku ya kufa unajisikia kama mtu ambaye ni mtumishi amemkimbia bosi. Sasa walikukamata wale watumishi nyumbani, kakimbia, kaiba nyumba nzima, kaiba vitu vya bosi. Mtafutini mtumishi mwizi huyu, niko namuimba hela yake kila siku, nampa hela yake kila mwisho wa mwezi vizuri. Kisha walikukamata wanakupeleka sasa kwa bosi wao. Zile hisia ambazo anajihisi ndivyo gisi mtu akifa ni ambaye alikuwa anajipa uhuru duniani, alikuwa mbali na ibada, anajihisi. Fabaka Suleiman qala laita shi'ri ma lana inda Allah. Suleiman akalia sana, kiongozi huyo akasema, ole wangu, kwa Allah tuna nini? Qala chenye unataka kwa Allah, sema kwa Allah tuna malipo gani? Akamwambia, chukua vitendo vyako vitazame kwenye Qur'an, ndio utajua kwa Allah una nini. Qala wa ayu makanin ajiduhu, akaambia vitendo vyangu nikivipanga nikivipima kwenye Qur'an nitajua aje au ni aya gani ambayo itanihukumia vitendo vyangu? Akamsomea kauli ya Allah, innal abrara la fi na'im wa innal fujara la fi jahim, wema wako kwenye neema na waovu wako kwenye jahim. Qala Suleiman fa aina rahmatullahi ya Aba Hazim. Suleiman akaendelea muuliza Abu Hazim, huruma wa Allah uko wapi? Qala Abu Hazim, Abu Hazim akamjibu rahmatullahi karibu min muhsinin, huruma wa Allah uko karibu na watu wema. Qala lahu Suleiman ya Aba Hazim fa ayu ibadillahi akram. Akaendelea muuliza maswali, ni watu gani wa Allah anawapenda kweli? Qala ulul murua wan nuha, watu wenye utu na akili na busara. Ukiwaga mtu mwenye utu, yani mtu mwenye utu ni kufanya kitu ambacho watu hawatauona, kitu ambacho watu hawatakulaumu, ndio utu. Yani kitu ambacho sio cha haramu, watu tu walikubaliana kama kinyume chake ni vibaya, hiyo inaitwa utu. Imamu Shafi anapiga mfano utu vizuri, anasema ningelijua kama kunywa maji ya baridi itaangusha utu wangu singeanywa. Anamaanisha nini? Yaani ikiwa naishi sehemu ambapo wanaona kama maji ya baridi mtu mwenye kunywa ni mtu ana akili, ni mtu ana busara, ningeacha kuyanywa. Utu maana yake ni kujihimiza na vitu ambavyo watu wamekubaliana ambavyo si haramu. Watu wakikubaliana kwenye mambo fulani ambayo si haramu, mambo ya kidunia, ukiyafanya wanakushangaa, basi utu unaomba usiyafanye. Mfano, ili tuzidi kuelewana, watu wamekaa au wamezoea, wakiwa mtu anakuletea habari ya kifo au habari ya huzuni, inabidi nyote muoneshe huzuni. Kama mtu anakuletea habari ya kifo, ewa nimefiliwa, kisha unacheka, unaambia ewa sasa sisi tutakufaga. Hiyo ni kinyume na utu, ni kinyume na utu. Kwa hiyo jambo lolote ambalo watu wamekubaliana, anayelifanya ni mtu mwenye hana busara, basi unakuwa umeenda kinyume na utu. Kwa hiyo Abu Hazim anamwambia katika watu ambao Allah anawapenda, Allah anakili mtu ambaye yuko na utu. Unaogopa kufanya kitu ambacho watu watakusema, watu watakushangaa. Inaingia katika hadithi ya Mtume sallam, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwa idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Katika maneno ya watu ambao yanafanana na wahi kabisa ni pale penye watu walipokubaliana, kama hauoni haya fanya utakalo.
Yaani maana kuna wakati inabidi waonie watu haya. Kuna wale watu sasa basi hakuna jali watu watasema watajijua. Sawa, hii kauli ni sahihi ikiwa kwamba ni katika mambo ya haki, mambo ya dini mfano. Hapo wakitaka waseme. Lakini kwenye mambo ya kidunia, mambo ya utu, inabidi ujikinge na ndimi za watu. Mfano kwa leo tumekubaliana mtu akivaa nguo za kuchanika tutamchapa. Ukivaa nguo ya kuchanika tunakubaki na kutazama. Hata kama hawatakusema kwa sababu uko na heshima, hawatakwambia, lakini ni aibu. Kwa utu unaomba usizivae. Hata mtume alikuwa kuvaa nguo za kuchanika ni sawa sawa, lakini wakati sio. Kwa hiyo hiyo ni mfano tu nitakuonyesha maana ya mtu, kisha wewe utachukua maana tofauti. Qala Suleiman fa ayu al-a'mal afdal, fa ayu al-a'mal afdal. Endelea muulize Suleiman, Abu Hazim, vitendo gani bora? Sema adau al-faraid ma jitinabi al-maharim, katika vitendo ambavyo Allah anavipenda kufanya mambo ya lazima na kuacha mambo ya haramu. Qala Suleiman fa ayu dua asma, ni dua gani Allah anapenda kuijibu? Qala dua al-muhsin, dua al-muhsin ilayhi lilmuhsin, dua almuhsin ilayhi lilmuhsin, dua ya mtu ulimfanyia uzuri. Unampa mtu pesa ili dua ikikuombea ile Allah anasikiaga sana. Unamsaidia mtu ile dua nakuombea ile Allah anasikiaga sana. Na ndio maana ulama wakasema vizuri, jitolee zaka, zaka yako ipeleke wewe, kwa sababu kila kumpa mtu sasa kuombea dua Allah kuongezea baraka. Ile dua ile itikadi ni muhimu sana, inakubaliwa sana kabisa. Dua ya maskini na kuombewa baada ya kumsaidia. Faqala ayu sadaqatin afdal, kama sadaqa gani bora? Qala lisaili alba'is wa juhdi almuqil laysa fiha manun wala adha. Sadaqa bora ni mtu anapokuomba anahitaji, kisha na wewe uko navyo vidogo, maskini huna vingi, ukajikongoja hivyo hivyo, ukajinyima, ukampa. Tena haukushinikiza maneno ya kejeli na ya kumteta. Qala fa ayu alqawl ahdal, yani maswali kadura na majibu yake kana kwamba ni dhahabu, maswali yenyewe kama lulu, majawabu yake kama dhahabu. Anamuuliza Suleiman kiongozi Abu Hazim, kauli gani ambayo ni ya uadilifu sana? Qal qawlu lhaq inda man takhafuhu au tarjuhu, kauli ya haki sana ni kwenda kumwambia mtu unayeogopa au unamtegemea, unamwambia ukweli. Hili limetushinda sana sisi. Unamjua ule mtu ewana, ule mtu ni shehe mwenzangu, unamfuata, unampisha hodi, unampigia hodi, unaenda unamwambia umefanya mbili tatu, ni makosa. Hii ni kauli ya uadilifu sana. Acha bana kumsemea mtu nyumba, mfate au tarjuhu, au mtu wako tajiri wako, mtu anakupanga, unamwambia bana, hapa haujafanya vizuri. Qala fa ayu lmuminin akyas, akamuuliza waumini gani wenye akili sana? Qala rajulun amila bi ta'ati llah wa dalla an-nas alayhi, mtu mwenye akili sana ni mtu mwenye anafanya vitendo yeye kisha anawaelekeza na watu, nawatolea watu mawaidha ya vitu vinafanya. Qala fa ayu lmuminin ahmaq, akamwambia mwaminifu pumbavu kabisa. Qala rajulun inhatta fi hawa akhihi wa huwa dhalim, mtu ambaye ameenda kwenye mrengo wa ndugu yake, tena ndugu yake amezungumza. Subhanallah, yani Abu Hazim ametumaliza wallahi, wengi tuko na tabia. Maadamu huyu ni kundi langu, maadamu huyu ni ndugu yangu, ewe huyu ndugu yako hapa amekosea, hajakosea, niko pamoja naye mimi. Huko mpumbavu kabisa. Fabaa akhiratahu bidunya ghairihi, kwa sababu wewe unauza akhira yako kwa dunia mwingine. Faqala lahu Suleiman, Suleiman akamwambia maswali yako ni mazuri, lakini naona wakati kidogo unakwenda.
Acha nimalizie hizi dakika 6 zilizobaki, tufike tunamaliza. Kesho itabidi tuanze mapema ili tumalize hizi aya zote, tuache kisa cha Musa mwaka kesho inshallah, Allah akitupa umri atufikisha. Qala lahu Suleiman asabt fama taqulu fi ma nahnu fihi qal ya amira al-mu'minin aw tu'fini qala lahu Suleiman la walakin nasiha tulqiha ilayya. Akaambia sasa unasema aje kuhusu sisi viongozi wa Bani Umayya? Kwa sababu kile kipindi palikuwa gumzo kubwa, gumzo kubwa, watu wengi walikuwa wanataka kupindua uongozi wa Bani Umayya. Ndio uongozi walitokea maafa akamuua Hussein, ndio uongozi walitokea maafa akaua maswahaba 10,000 Madina walipokataa kutoa bai'a kumkubali Yazid. Ndio uongozi Hajjaji ameenda kupiga Kaaba akaisambua mabomu, haijawahi kutokea. Kwa hiyo watu wakuwa na maneno makali dhidi ya huyu uongozi. Anaambia unasemaje kuhusu uongozi wetu? Anajua watu wanaosema vibaya. Abu Hazim akamwambia naomba unisamehe hilo swali, sitaki kulijibu sababu najua nitamuumiza. Hawa ni watu wa murua, yaani watu wa utu. Huo ni mfano mwingine wa utu. Mtu wa utu anaogopa kuambia neno litakalokuumiza hata kama ni kweli. Yaani kuna maneno sasa, haya maneno kumwambia huyu mwenzangu ataumia, anafika na chuja, hakwambii. Ndio mara nyingi, na kuna ambayo inabidi mwambie ni mnasihi, lakini mara nyingi ni mtu huwa anakataa kusema neno mazito kwa kumuumiza mtu, ni katika mvua, katika utu ambao watu Allah anawapenda watu kama hao, Allah anawakirimu sana. Akatuambie, akama nisamee hilo swali sasa kalijibu, nitakuumiza bure. Akamwambia hapana, niambie, ni nasaha nataka kwako. Ukiwa kama mtu anaona kama huyu kweli jambo lake hili ni baya, lakini nasaha mpe apambane na hali yake. Ya Amira al-Mu'minin, akamjibu kama inna abaka qaharu nnas bisayf. Ukitaka nikwambia ukweli sasa, baba yako Abdul Malik mpaka uongozi wenu usimame hivyo, mmechukua kama panga, mnawaua watu mpaka wakakubali uongozi wenu. Wa akhadhu hadha almulka unwa ala ghairi mashura min almuslimin wala ridahum. Baba yako amechukuaga uongozi kwa nguvu, kwa makakamavu, bila ya shura ya Waislamu, sio Waislamu walimchagua. Na kweli, hata katalu minhum maktalatan adhima, akaua watu wengi. Alikuwa na nguvu kile kipindi cha Bakua Abdul Malik, kwa sababu kile kipindi chao walikuwa wakorofi wengi, makhawarij wanatangaza uongozi, hawa na wale wanatangaza uongozi, na wale wanatangaza uongozi. Abdul Malik yule alimuua sahaba wa Mtume mwema Zubair bin Awam, naye alikuwa ni kiongozi Maka. Alikuwa viongozi wengi hicho kipindi wakati achukua uongozi. Kwa kiongozi Maka Abdullah bin Zubair. Wako viongozi wengine huko Iraq makhawarij. Wako sijui viongozi wengine wapi wapi, naye akawa kiongozi Sham. Sasa ili abaki kiongozi peke yake, akalazimika kuingia kwenye vita nyingi, akamtuma Hajjaj bin Yusuf akaingia Makka, akamtundika Abdullah bin Zubair na kumsulubisha Makka, sehemu ambapo haifai kuwa kumwaga damu. Yesu hakumwaga damu, alifika amsulubisha Makka pale karibu na Kaaba. Watu wakamlaumu, unafanya mambo kama haya majanga Hajjaj. Akasema Mtume sasa aliingia Makka kapigana. Mtume sasa ameingia Makka sasa alipigana. Na wakati Mtume waka Mtume amesema hivi, hii saa hii ambayo naingia Makka kupigana, Allah ameniruhusu, lakini haitoruhusiwa baada ya hapa mpaka siku ya Kiyama. Hajaji Mtume sasa ameruhusiwa na Allah, wewe umeruhusiwa na Allah. Ameshafanya sheikh. Wakama basi muue, lakini mzike mama yake Asma bintu Abi Bakr radhiallahu anhu. Yani Zubair bin Awam ni mjukuu wa Abubakar.
Nisikilie, mjukuu wa Abubakar anatundikwa, anasulubishwa Maka. Mama yake alikuwa angali hai, ameshazeeka hapo, ameshakuwa mtu mkubwa kina Aisha. Kina Aisha kwa shakufa. Yashazeeka, ashakuwa mtu mkubwa. Alikuwa anamkataza mtoto wake, acha kupigania uongozi mtoto wangu, acha haya mambo mazito. Lakini Abdullah bin Zubair alikuwa na roho ya ushujaa, roho ya vita, hakukubali mpaka achukue uongozi. Sasa katika kuchukua uongozi yeye akawa anasali sana, na ukisali sana uongozi wataingia mpaka na mipaka watakuchinja. Inabidi uwe makini sana kwa hiyo ukichukua uongozi inabidi uwe makini, uwe mtu wa siasa, unasoma mambo, unamtaima adui, unajua kila kitu, unafuatilia simu huku na kule, amesema aje, huyu ni adui yangu, huyu ni mzuri wangu. Hiyo ndio uongozi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifanya hiyo mpaka Mtume sasa alikuwa anafikia kuwaua watu na wataimu. Kuna wakati walimwambia Mtume, kuna jamaa mmoja alikuwa anaandaa kabila lake kuja kupiga vita. Mtume akasema nani ataenda kumuua? Wakati kila swahaba mmoja akasema mimi nitaenda kumuua. Akaambia muue kwa ujanja. Akaenda akamfuata yule jamaa, yule kiongozi akaja akamwambia mimi nakuja kujiunga na jeshi lako, lakini kuna siri nataka tuongee, twende pale pembezoni. Walipoenda watu wa elimu wanakwambia, akaona saa yani kule kwenda naye na kutafuta jinsi ya kumuua, akaona wakati wa sala wanataka kutoka, akasema yuko natembea. Alipofika tu kule majani akampiga kisu cha sumu, akaanza kufanya kitu zake. Waraia wake wanamgoja kiongozi wao hawamuoni. Mbona haji kuna mzee hivi tayari kufa. Jamaa swahaba ashajikimbilia zamani. Mtume akasema naam, sawa. Kwa sababu tungemwacha huyu angekusanya jeshi kubwa, ikawa kusema tumweze, ungekuwa wangekufa tu wengi. Kwa hiyo mambo ya uongozi yanaomba mtu uwe macho. Mambo ya uongozi inabidi mtu upunguze ibada na upunguze elimu, uwe mara nyingi. Tazameni hata Abdurrahman Sudais leo, si mara nyingi anasalisha, kwa sababu amechukua uongozi wa Haramaini, hana wakati sheikh, hata akisalisha unaona kama Qur'ani inamsumbua. Baadhi ya watu wasema ni kwa sababu ashakuwa mzee. La, hana wakati wa muraja. Kwa hiyo uongozi unaomba uwe macho, uongozi unaomba upunguze ibada. Sasa Abdullah bin Zubairi akawa ni mtu mwingi wa ibada. Tena tatizo lingine akawa anabana pesa. Uongozi inabidi tena uwe unatoa pesa sana. Bila hivyo watu wananunua mapenzi sheikh. Watu wananunua mapenzi, wanampa mtu mfasi wako anampa pesa, anakutoka nyuma, unakosa wafuasi. Na hii ni taktiki ametumia Abdullah. Amenunua watu wengi Maka kukopa pesa, wamchunguze Abdullah bin Zubair anaishi vipi, anakula vipi, anatoka vipi, anampa habari. Ewana, Abdullah bin Zubair anasaumu sana. Sawa. Watu wa Maka wanalaumu, wanasema kiongozi hawapi vitu. Anasali sana, hana wakati wa kuingia ofisini kutizama matatizo ya watu. Basi ndo Hajjaji akasema hapa nampatia hapa katika Maka, akafunga Maka nzima, akafunga Maka, yani hakuweza kuingia. Akasema haruhusiwi mtu kutoka Maka, mtu atoka Maka haruhusiwi mtu kuingia Maka, haruhusiwi mtu kuingia. Lakini mwenye anataka kutoka atoke, hakuna kurudia, yani kama embargo hivi, kwa sababu Maka ni kijiji hawaoteshi, wanachukua vyakula kutoka nje. Sasa akishiziwia vyakula visiingie, biashara isiingie, watakuwa na njaa watu wa Maka, watajitoa. Atajikutana Abdullah bin Zubair, imma apandishe mkono aombe msamaha, lakini Abdullah bin Zubair sasa siwezi kumuomba msamaha mke wake, takufa kinaume kama akisha. Watu wakaanza kutoka Maka, wanatoka watu wanalaumu, mnamwacha kiongozi wenu, shehe wenu, sahaba wenu, kama atakufa na njaa kweli za kweli. Mpaka mwisho alikuwa na kidume wake, vijana wa vidume wenye nguvu kwa vitegemea, nikasubiri kama sio mzee, kwa kweli tusamehe wallahi, tumefikia hapa na vitu kutoka, wakajitokea wenyewe wakimbia, sikitika sana. Mama yake akamwambia, Salim. Akasema siwezi kusalimu, siwezi kujisalimisha. Akasema huyu Hajaji ni mtu mbaya sana. Basi Hajaji akaanza kupiga mabomu kwenye Kaaba, akaingia hapo kwenye Kaaba, alikuwa kuna watu wadogo, akamchukua Abdullah bin Zubair amekufa, akamtundika. Wakafika mama yake Asma, mtoto wako katundikwa, amekufa na katundikwa. Na Hajaji ni mtu mkorofi sana, hasi kila mtu tena, yeye hajui kuzungumza, anajua kuua. Basi yule mama akasema kwa mwanangu nitaenda. Akaenda akamwona ametundikwa pale, nionyesheni huyo Hajaji. Mama hii, acha kujongea kule utakufa. Akasema hata kama hakuniosi nitakufa. Sio kwa sababu mzee mpoteza watu wengi muhimu. Akaenda mpaka Hajaji, akamwona Hajaji pale. Hajaji akasimama akamwambia, ya umma, he mama yangu, mtoto wetu ni mkorofi. Akaambia mimi siko mama yako, mimi niko mama wa ule au ule mtundika. Kisha Hajaji akamwambia sawa, nalikubali bila kukataa kama hukumu yangu, lakini yeye ndo alikosea. Akamsikiliza, nikwambie, Mtume swalla salam aliwahi kutuambia hivi, katika dunia panatoka watu mtu mwongo sana, huyo tumemjua ni yule Musayyib ndiye mtume, lakini mtu mwingine wa pili atakuwa na mwaga damu sana, tunashakia ni wewe. Hajaji kamuuma sana, akamwambia utamtoa haumtoi. Hajaji akaumia kwa kosa la kusema, basi akatoka. Mama akatoka akarudi, akamwona mtoto wake yuko pale, akabaki analia pale chini ya maiti ya mtoto wake. Watu wakamshangaa Hajaji, akamwambia Hajaji, ndio mara ya kwanza tunaona mtu anakuambia maneno mabaya anatoka salama. Kawaida unajua unakuwa unakata kichwa. Akasema yule mama alikuwa anasema nilikuwa nataka kukata kichwa, lakini kile nikitaka kukata kichwa naona kama malakul maut atanitangulia. Yaani naona kama mama naona kama yaani nikitaka kukata kichwa naona kama kifo kile unatembea kwenye macho yake. Sasa nikitaka kupiga kisu malakul maut atanitangulia, atachukua roho, kwa sababu mama yake anataka kujifia zake. Ndicho kisababisha nimwache. Basi Hajaji akawa alimwacha hivyo Asma binti Abubakar radhiallahu anha kaikaa hivyo Asma na Zubair bin Zubair akakaa pale vile mpaka zikatoka ujumbe kwa kina Abdul Malik. Hajaji mtu alifanya maka mtu yuko mwambieni, wakimletea barua za kiongozi anazichana. Sasa tukimwambia mwambieni na kiongozi barua zikufikia zimepotea njiani, ili nimkomeshe huyo. Tutakuwa yuko na roho ya maajabu sana. Allah Mungu. Tutamalizia hichi kisa kesho inshallah. Allahu a'lam wa sallallahu alaihi wasallam.